Leo ni maadhimisho ya wiki hii ya mazingira. Tumetoka sehemu zingine kufanya uzinduzi wa wiki hii ya mazingira, lakini pia kwa zoezi zima la upandaji wa miti, lakini pia na la usafi wa mazingira katika maeneo yetu. Niendelee kuwasisitiza wote, kila mmoja kwa nafasi yake, miti tulioipanda leo, iliyopandwa kipindi cha nyuma na itakayoendelea kupandwa kwenye manispaa yetu ya Bukoba, tuendelee kuitunza. Na hasa miti iliyopandwa leo Hamugembe, mimi mara kwa mara nitapita kuja kuangalia miti inaendeleaje. Lakini ule mti nilioupanda pale nimemkabidhi mwenyekiti wenu, makamu mwenyekiti. Nimemkabidhi ule mti pale. Nikija mara kwa mara nitakuja kuangalia mti wangu pale. Nikiukosa maana nitamtafuta yeye, atakuwa ameuchukua. Lakini na nyinyi watu wa shule hii pia muendelee kutunza ule mti ule wa mkuu wa wilaya. Lakini pia na miti yote katika maeneo haya iendelee kutunzwa. Na sio tu Hamugembe peke yake, tutakwenda pia kwenye kituo chenu cha afya pale Hamugembe, tunakwenda pia kuangalia, lakini na kupanda miti, miti yote iendelee kutunzwa. Lakini tukitunza miti katika maeneo yetu, tuendelee kufanya usafi kila siku katika maeneo yetu. Na jambo hili tunalifanya pia kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ni kinara wa mazingira, yeye ni balozi wa mazingira katika nchi yetu, na ameendelea kutuhamasisha, kutusisitiza, na sisi wawakilishi wake tuendelee kuwaambia wananchi wote, wanafunzi, kila mmoja kwa nafasi yake, tuendelee kutunza mazingira katika sehemu zetu. Hapa tuko manispaa hii ndio makao makuu ya mkoa wetu wa Kagera. Kwa hiyo tukiwa hapa pia wanaotoka wilaya zingine watakuja kujifunza hapa. Kwa hiyo sisi tukizingatia swala la usafi kwenye mji wetu na maeneo mengine, watakuwa wakiiga mfano huo. Yako magari yakitumika kuchukua takataka, tuna sehemu za kuweka takataka, lakini pia manispaa imetafuta wadau mbalimbali, makampuni ya kukusanya uchafu katika maeneo yetu. Sisi tunatakiwa tu kutoa ada ndogo kwa ajili ya kufanikisha hilo zoezi. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza kila mmoja kwa nafasi yake. Kusiwepo na madampo ya dharura. Madampo yanajulikana yalipo. Kata ya Bilele kulikuwa kuna dampo la zamani linaitwa Omba Mungu, tulishalivunja pale. Lakini pia na madampo mengine tumeendelea kuhakikisha kwamba yasiwepo. Lakini wenzenu wa Bakoba tulikuwa kule pia, kuna soko lao pale, tumeambiwa sehemu ya dampo ile endelee kutunzwa vizuri, lakini takataka zisikae pale, ziwe zinapelekwa sehemu zinapotakiwa kuwepo. Kwa hiyo tuendelee kusisitiza huo usafi. Lakini kipekee wanafunzi, shule yenu inapokuwa safi, mazingira yenu mazuri, miti iliyopandwa inatunzwa vizuri, na hata kiakili mtakuwa vizuri. Tutafuatilia kiakili pia muendelee kuwa vizuri, kwa maana kwamba wanafunzi msome vizuri. Wale wakorofi wakorofi wale tutaanza kushughulika nao. Sasa nisingependa sekondari ya Hamugembe, Mheshimiwa Kachwamba, kwenye sekondari yako hii nisingependa sana ikawa mfano wa tabia mbaya. Nikitoa mifano nisitolee mfano wa sekondari hii ya Hamugembe. Kwa maana yake mwanafunzi mmoja anayeharibu sifa ya wanafunzi wenu hapa, tuendelee kushughulika naye ili asiharibu sifa ya shule yenu. Wakati tunapanda miti pale Bakoba, mwenyekiti wetu pale na viongozi walituacha wakakimbia sehemu. Na walipoenda wanasema yuko mwanafunzi wa shule moja, ndio najaribu kuendelea kuangalia, sijui ni Bilele sekondari au Hamugembe, kuna mwanafunzi mmoja wa kike amelala nyumba moja na kijana mmoja mpaka asubuhi. Mwenyekiti ameenda kushughulika naye kule. Na hiyo tukimkamata hakuna cha moto ataacha kukiona. Na mimi niendelee kuambia mabinti, tuendelee kuogopa hizo tabia. Manake imekuwepo tabia ya kwamba ukikamatwa binti inaonekana kama umeonewa, kama vile ulilazimishwa. Sasa ogopa kulazimishwa. Usitake kumbe wenyewe unataka mwenyewe alafu unasema wewe ulilazimishwa. Tuache hayo mambo. Huko muda wake utafika. Wewe ukiendelea kusoma bado una dhamana ya serikali kuendelea kusomesha. Unapokuwa umekamatwa kwenye tabia hizo mbaya, na hata kijana wa kiume, manake unamaanisha kwamba elimu inayotolewa wewe huitaki, wewe hutaki kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ukasoma vizuri. Tuache hizo tabia, tutulie vizuri. Kama yupo kijana anayekusumbua, toa taarifa kwa walimu wako. Na kama unaona kwa walimu wako wewe utaona kwamba walimu hawezi kushughulika naye, yuko mheshimiwa diwani wa kata hii, lakini wa Bilele yuko pia, wako viongozi wa chama na serikali kwenye eneo letu, tuendelee kutoa taarifa. Lakini huko kote ukishindwa, wewe njoo ofisini kwangu pale.
Wewe fika ofisini kwangu pale, njoo nione mimi mwenyewe, wewe niambie. Mimi ndo nina vyombo vyote pale, tutashughulika nao. Lakini hata mzazi wako kama yeye pia ni tatizo ya wewe kusoma, wewe njoo niambie. Unajua mzazi, mama anakuchapa sana, baba anakuchapa viboko kule ili ukatae shule, wewe njoo taratibu shule ofisini kwangu. Ukija wewe njoo niambie. Na ukija kwangu mimi sitamwambia kwamba wewe ulikuja kumchongea. Mimi nitashughulika naye. Jana tu nilikuwa naongea na mzazi mmoja, anatoka huku huku, ana binti yake mzuri sana, kamaliza kidato cha 4. Sitaki kumtaja leo kwa sababu mtamjua. Huyo binti kamaliza, kapangiwa kwenda form 5. Shule anayotakiwa kwenda ni nzuri sana, nzuri sana, ambaye wazazi wengi wanakuja kwangu kuja kuniambia wanafunzi wao pia wanataka kwenda kwenye hiyo shule, niwafanyie mpango wa kwenda shule. Sasa yule mzazi hataki mtoto wake aende pale. Anasema mtoto wangu mimi siwezi kwenda kule, nitampeleka chuo kimoja pale Buyekela. Aibu sana. Mtoto kafanya vizuri, kamaliza form 4, amefaulu vizuri, anakwenda kidato cha 5, lakini mzazi, na hasa mzazi wa kiume, anasema mtoto wake hataki aende ile sekondari akasome form 5, yeye anataka akasome dini. Kwani nyie hamna dini? Nyie mahajati, nyie hamna dini? Hey, hizo dini si mnazo? Yaani wewe uache kwenda kusoma form 5, unaacha unaenda kusoma tu dini peke yake. Yaani kwa maana kwamba huenda wewe huna dini toka shule ya awali. Hii ni aibu kubwa sana. Tushike dini zetu, dini zetu zile ambazo wazazi wetu wameendelea kuwa nazo, wameendelea kutufundisha, tuendelee kuzisoma zile zile. Ukiwa unasoma hapa kidato cha kwanza mpaka cha 4, dini unasoma. Ukienda cha 5 na cha 6, dini unasoma. Na ukienda hata huko vyuo vikuu, dini unaendelea kusoma. Lakini leo kusema unaacha kusoma kidato cha 5 alafu unakwenda kwenye dini, sio jambo zuri. Na nishukuru kwa sababu mwanafunzi mwenyewe yule yeye anapenda kwenda kusoma form 5, atasoma dini kule kule. Na mimi kama mkuu wa wilaya, mwakilishi wa rais kwenye eneo hili, nitahakikisha yule mtoto anakwenda kusoma ile shule. Na yule mzazi nimeongea naye tena, nimempigia simu jana akaniita, ndio mkuu wa wilaya tulikuwa unasemaje? Kumbe na namba yangu anayo. Sasa mimi nashukuru kwamba ananifahamu vizuri. Na mwanafunzi mwingine yeyote, mzazi kama anakuhamisha ndugu yoyote, njoo niambie, tutashughulika naye. Lakini jambo lingine, mzazi, baba na mama wanaweza kuwa wanapenda wewe binti usome vizuri, kumbe wewe na bangi zako hutaki kwenda kusoma, tutashughulika na wewe. Mtoto wa kiume, kama mzazi anataka kusomesha na wewe hutaki kusoma tu, umeenda kujifunza vitu vya mitaani kule, tutashughulika na wewe. Msiwakatishe tamaa wazazi wetu, tuwaunge mkono pia kwenda kusoma. Baada ya kusema hayo, nishukuru pia kwa kuundwa klabu ya mazingira katika shule yetu. Tutaendelea kuifuatilia inafanya vipi katika maeneo haya. Mtapata miongozo mbalimbali kuendelea kuimarisha vizuri. Na mimi kisha kaa vizuri nitakuja kuwatembelea nione mnafanya vipi katika klabu ya mazingira. Nitangaze rasmi kwamba klabu hiyo nimezindua rasmi. Asanteni wote kunisikiliza.